Amen. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, ponya maisha yangu. Ponya maisha yangu. Ponya maisha yangu. Potee.
Dear viewers of WRM TV, as you can see on your screen right now, Prophet Nicolaus Suguye lays his hands upon each and every one that is gathered here in the church of WRM. Look at how the power of God continues to work wonderfully through the hand of Prophet Nicolaus Suguye. Look at that. This is the power of God that continues to work through the hand of Prophet Nicolaus Suguye right now in the mighty name of Jesus Christ.
Mtazamaji wa WRM TV, unaweza kuona katika runinga yako mtumishi wa Mungu Prophet Nicolaus Suguye akiwekea mikono, na unaweza kuona nguvu ya Mungu inaendelea kutenda kazi kupitia mtumishi wake, na unaweza kuona wale ambao wana mashambulizi ya nguvu za giza wakati huu wanafunguliwa. Nguvu ya Mungu inaendelea kutenda kazi. Unaweza kumwona mwanamke huyu mara tu baada ya mtumishi wa Mungu kumwekea mikono, nguvu za giza ambazo ziko ndani yake wakati huu zinamwachia katika jina la Yesu Kristo. Iko nguvu ya Mungu mahali hapa ambayo inawafungua wale wote ambao wana vifungo vya adui shetani na kuweka huru katika jina la Yesu Kristo.
Dear viewers of WRM TV, what you're seeing right now is the power of God.
Unataka nini? Unataka nini? Ha? Unataka nini? Awe tajiri. Awe tajiri. Atakuwa tajiri. Go out. Jesus name.
And hallelujah, God continues to give wealth back to his people in the mighty name of Jesus.
Utakuwa tajiri kwa jina la Yesu.
You become wealthy in the name of Jesus.
Utakuwa tajiri kwa jina la Yesu.
You become wealthy in the name of Jesus. Dear viewers of WRM TV, as you continue to watch your screen right now, Prophet Nicolaus Suguye continues to lay his hands upon each and every one that is gathered in the church of WRM. Look at what is happening on your screen as this woman is being laid hands on. This is the power of God that continues to work through the hand of Prophet Nicolaus Suguye.
Mtazamaji wa WRM TV, unaweza kuona nguvu ya Mungu inaendelea kutenda kazi kupitia mtumishi wake Prophet Nicolaus Suguye. Watu wanafunguliwa wakati huu, watu wanawekwa huru kupitia mkono wa Prophet Nicolaus Suguye. Unaweza kuona katika runinga yako kile ambacho kinaendelea mahali hapa. Mwanamke huyu ana mashambulizi ya nguvu za giza na wakati huu anafunguliwa na kuwekwa huru kupitia mtumishi wa Mungu Prophet Nicolaus Suguye.
Dear viewers of WRM TV, the word of God says, believe in the Lord and you shall be established. Whatever they told you that is impossible, today is something is happening right now as Prophet Nicolaus Suguye continues to lay his hands upon this multitude of people. Remember, in the hand of the prophet there is healing. In the hand of the prophet there is deliverance. In the hand of the prophet there is redemption of the stars. As you can see on your screen right now what is happening to this man as Prophet Nicolaus Suguye lays hands upon him. Look at the way he shakes. The power of God continues to redeem each and everything that was stolen in him. The star that had been stolen from him is returning.
Ambavyo unaweza kuona katika runinga yako, na nguvu ya Mungu bado inaendelea kutenda kazi kupitia mtumishi wake Prophet Nicolaus Suguye. Unaweza kuona nguvu ya Mungu inatenda kazi wakati watu wanaendelea kufunguliwa, wale ambao wana mashambulizi ya nguvu za giza, wakati nguvu za giza zinawaachia. Kumbuka
Dear viewers of WRM TV, look at your screen what is happening right now. Prophet Nicolaus Suguye continues to lay his hand upon this woman right here, and the power of God continues to redeem and set her free. As you can see on your screen what is happening right now. This is the power of God that continues to work through the hand of Prophet Nicolaus Suguye. Look at your screen as he continues to lay hands upon each and every one that is gathered here. No darkness will stand before the light, and whatever power of darkness was sent in these people's lives. The second service in WRM Church right now, and the power of
Mungu wa Prophet Nicolaus Suguye siku ya leo. Tazama katika runinga yako, mwanamke huyu anafunguliwa. Na mtazamaji wa WRM TV, kumbuka ni matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa WRM Arena Prophecy and Deliverance jijini Dar es Salaam, Tanzania. Na unaweza kuona katika runinga yako kile ambacho kinaendelea hapa. Ni nguvu ya Mungu inaendelea kutenda kazi kupitia mtumishi wake Prophet Nicolaus Suguye. Watu wanaendelea kufunguliwa. Tazama mwanamke huyu anafunguliwa mara tu baada ya mtumishi wa Mungu kuweka mkono juu yake. Baba huyu alikadhalika Yesu Kristo anamfungua na kumweka huru katika jina la Yesu Kristo. Kumbuka, Chochote kile ambacho akitokana na Mungu lazima kiweze kuondoka na watu hawa waweze kuwekwa huru. Na hizi ndizo kazi ambazo Yesu Kristo amemtuma mtumishi wake Prophet Nicholas Suguye kuwafungua wale wote wenye mashambulizi ya nguvu za giza, wenye vifungo vya shetani na kuwekwa huru. Binti huyu ama mama huyu wakati huu anafunguliwa, nguvu ya Mungu inaingia ndani yake na
Go! In Jesus' name. Thank you, Lord.
Hallelujah. Yes, tayari amekwisha kufunguliwa. Kumbuka ndizo kazi ambazo Yesu Kristo amemtuma mtumishi wake kuwafungua wale wote wenye vifungo na kuwekwa huru katika jina la Yesu Kristo.
And dear viewers of WRM-TV, and these are the works that the Lord Jesus has sent. As you can see on your screen, each and every one being laid hands on. Look at this woman right here as she's being laid hands on by Prophet Nicolas Suguye. Look at how the powers of darkness cannot hold on. That is gathered here continues to be redeemed, continues to be delivered, continues to be healed in the powerful and mighty name of
Watu wanaendelea kuinuliwa, watu wanaendelea kuponywa kupitia mkono Prophet Nicholas Suguye. Tazama, mtumishi wa Mungu amenyosha mkono wake na nguvu ya Mungu inatoka kwa mtumishi wa Mungu na inakwenda kwa mwanamke huyu. Kumbuka, unaweza kuona mwanamke huyu ana mashambulizi ya nguvu za giza na Yesu Kristo wakati huu anamfungua kupitia Prophet Nicholas Suguye. Tazama kadhalika mwanamke huyu pia mwenye mashambulizi ya nguvu za giza anafunguliwa kupitia nguvu ya Mungu ambayo inatoka kwa mtumishi wa Mungu na kuwekwa huru wanawake hawa. Tunaamini wako wanawake wengi wakati huu wanaendelea kufunguliwa kupitia ibada hii ambayo inaendelea katika jina la Yesu Kristo.
And dear viewers of WRM-TV, as you can see on your screen right now.
Mnataka nini?
Hatutaki aishi kwenye kusudi lake.
Hamtaki aishi kwenye nini?
Hatutaki aishi kama kusudi lake ambalo Mungu amemwekea huyu.
Kusudi la Mungu mnataka kulizuia juu ya maisha yake. Kwa nini? Amewakosea nini? Mwacheni haraka mwanangu. Go! Jesus name. In Jesus name. Go! Else. Thank you, Lord.
And hallelujah! Prophet Nicolas Suguye to redeem and deliver his people.
Sema, e Bwana Yesu, okoa maisha yangu, ponya maisha yangu, ganga maisha yangu, njoo.
Say, Lord Jesus.
Mtoke haraka. 1, 2, 3, go! Else. Jesus name.
And hallelujah! All knees shall bow before Jesus Christ.
Maisha yako yafunguliwe pale ulipo. Yafunguliwe pale ulipo. Yafunguliwe pale ulipo.
Niache ni muue wewe. Wewe una nguvu wewe. Niache ni muue. Wewe. Wewe.
Go. Go. Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
And glory to God. God continues to reveal himself here through Prophet Nicholas Suguye.
Sema, ee Bwana Yesu, okoa maisha yangu. Ponya maisha yangu. Ponya maisha yangu. Ponya maisha yangu. Twendeni haraka kwenye bonde. Kwenye bonde la uponyaji. Sema amen. Sema, ee Bwana Yesu, okoa maisha yangu. Ponya maisha yangu. Ganga maisha yangu. Saidia maisha yangu. Ponya maisha yangu. Ponya maisha yangu. Okoa maisha yangu. Ganga maisha yangu. Saidia maisha yangu. Ee Bwana Yesu, okoa maisha yangu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.